Kiungo mshambuliaji wa Simba Elie Mpanzu balaa lake limefunguliwa kimataifa kutokana na kuandika rekodi ya kutoa pasi yake ya kwanza akiwa na uzi wa Simba kwenye hatua za makundi kombe la shirikisho Afrika. Ipo wazi kwamba Mpanzu bado hajawa fiti 100% kutokana na kukaa muda mrefu bila kucheza, lakini ameanza kupata namba kikosi cha kwanza cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids. Kwenye mechi za ligi ambazo alipata kucheza ambazo ni tatu, alikikomba dakika 186 hakupata zali la kufunga wala kutoa pasi ya bao, na ikumbukwe kwamba mchezo wake wa kwanza kuwa uwanjani ilikuwa dhidi ya Kagera Sugar uliochezwa uwanja wa Kaitaba. Katika mchezo huo Simba iliandika rekodi ya kuwa timu ya kwanza kupata ushindi mkubwa ndani ya ligi namba 4 kwa ubora Afrika. Baada ya dakika 90 ubao ulisoma Kagera Sugar 2-5 Simba. Mpanzu aliibuka kwenye mchezo dhidi ya Constantine ambao ulikuwa ni hatua ya makundi alipofungua akaunti yake ya pasi za mwisho. Ilikuwa dakika ya 61 akitumia pasi mpenyezo kutoka kwa Fabrice Ngoma, yeye akaitoa kwa Kibu Dennis Mkandaji ambaye alifunga bao la kuongoza kwenye mchezo huo akiwa nje ya 18. Mpanzu amezidi kuimarika taratibu akiwa na uzi wa Simba kwenye mechi za ushindani, huku akiweka wazi kuwa furaha kubwa ni kuona timu hiyo imetinga hatua ya robo fainali ikiwa inaongoza kundi A. Ipo wazi kwamba katika kundi A la kombe la shirikisho Afrika, Simba ni namba 1 baada ya kucheza jumla ya mechi 6, imekusanya jumla ya pointi 13 ikipata ushindi katika mechi 4, sare mchezo mmoja na ilipoteza pia mchezo mmoja. Ni sauti ya Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.